Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mtu yoyote yuko kwenye familia yako, yuko magereza, ni nani?
Ndiyo. Ni mkwe wangu.
Mkwe wako
Ndiyo, mtoto wangu wa mwisho.
yuko magereza.
Ndiyo.
za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa kifupi, somo letu lina kichwa kinachosema dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya uchawi.
Kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wake wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Uasi ni dhambi ya uchawi, nayo ni roho ya shetani yenye kutaka kuondoa umoja, yenye kutaka kuondoa mshikamano, yenye kutaka kuondoa upendo wa dhati.
Amina. Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Yenye kutaka kuondoa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Roho hii ni roho ambayo kila mtu anayo, inamwandama katika maisha yake.
Amen. Amina.
Bwana anamwambia mwanamke, nimeweka uadui.
Amen.
Manake kuna uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nini?
Amen.
Wa nyoka.
Amina.
Manake kila mtu ana adui yake, na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Piga amina ya kishindo. Yesu mwenyewe kama mwanzilishi wa imani yetu,
Yes.
roho hii iliwaingia wanafunzi wake kadha wa kadha ili kumwasi.
Amen. Amina.
Kitabu cha Luka sura 22 mstari wa kwanza na watatu tusome
Kitabu cha Luka 22 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu.
mpaka watatu.
Mpaka watatu, nasoma kwa jina la Yesu. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
Ikaingia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu
iitwayo siku ya Pasaka.
inayoitwa siku ya Pasaka.
Mstari wa pili nasoma. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa watakatifu njia ya kumuua.
Endelea.
Maana
Rudia mstari huo.
nasoma kwa jina la Yesu. Na wakuu na makuhani na waandishi walikuwa watakatifu njia ya kumuua. Maana
Wakitafuta watakatifu. Hebu soma kwa kuangalia.
mstari wa pili nasoma kwa jina la Yesu. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale wa tenashara. Mstari wa 4. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi walivyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha. Mstari wa 6.
Hapo hapo, roho hii ya uasi
Yes.
Ni roho ambayo ni kati ya mikakati ya shetani ya kutaka kuleta mauaji.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mauti haikufati tu hivi.
Yes.
Lazima kuwe na maandalizi ya hicho kifo.
Amen.
Sema amina ambayo ni nzito sana.
Amina.
Piga tena amina ambayo ni ya kutosha zaidi. Ongeza tena amina ambayo ni ya kishindo kikubwa. Yesu akiwa na timu ya wanafunzi 12.
Amen.
Mmoja wao ndugu kabisa wa familia, mwana ukoo.
Yes. Amen.
Manake mwanadamu ana koo mbili.
Amen.
Ukoo wa baba na ukoo wa mama.
Yes. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kristo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ambapo Mariamu ndiye mama yake.
Amen.
Na baba yake Yuda Iskariot.
Amen.
Ni mtu na dada yake.
Amina. Yes.
Ndio maana Yesu alisema adui za mtu ni wa nyumbani
Yes. mwake.
Hawezi kukusaliti mtu asiyejua kiini chako.
Amen. Amina.
Asiyejua familia, chanzo cha familia yako.
Amen.
Asiyekujua vizuri.
Amina.
Lazima awe anakujua, ajue nguvu zako.
Amen.
Ajue hata mambo ya ukoo na familia.
Amen.
Na mahali ulipokutana na Mungu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Yuda Iskarioti na Kristo ni mtu na binamu yake.
Yes.
Na shetani alipotaka kumwataki Kristo, alitafuta mtu wa karibu.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Mtu wa karibu.
Yes.
Na mimi nataka ndani ya ibada hii Yesu akufichulie wote wanaoandaliwa.
leo Amina.
Kuwa wasaliti wako wakubwa.
Amen.
Katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Roho hii vivyo hivyo inaweza ikaingia akiwepo mume na mke.
Yes.
Ikiwa mke kasimama vizuri na Mungu, watamtumia mume.
ndio Yes.
Ikiwa mume amesimama vizuri na Mungu, atatumia mke.
Amen. Yes.
Ikiwa mume na mke wamesimama, watatumia mtoto.
Amen. Yes.
Ikiwa mke na mume na mtoto wamesimama, watatafuta ndugu yoyote ambaye mnamkaribisha, awe nje ya familia au ndani ya familia.
Amen. Amen.
Sema amen ya kishindo. Sema amina ya kishindo. Na siku zote nasema, kati ya watu watakaokumaliza ni marafiki zako.
Yes. Amen. Amen.
Wale ambao hauchukui tahadhari yoyote, umeondoa mipaka ya tahadhari.
Yes. Amen.
Kufatana na aina ya urafiki mlionao.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hawa ndio watakaotumika kukumaliza kirahisi.
Yes. Amen.
Shetani anapokutafuta anaanzia ngazi ya familia.
Amen.
Wale wenye kambi yake ili wakuataki kwa uchawi na ushirikina. Ukichukua hatua ya kutafuta uso wa Mungu, ili kumweka shetani chini na vibaraka wake, wanaingia ngazi ya pili inaitwa ngazi ya urafiki.
Amen. Yes. Amen.
Ndani ya kanisa utapata rafiki
Yes.
ambaye na yeye kwa sababu tu za kiroho, utaona kama ni mtu ambaye ni sahihi kwako.
Amen. Amina.
Na yeye utamweka mambo yako yote wazi.
Yes.
Na shetani anapokutafuta sharti akusogezee mtu ambaye kwa mara ya kwanza ataonekana mwaminifu sana kwako.
Yes. Amen.
Ukishafunguka akakujua na akakamilisha ajenda yake, anakuasi.
Amen. Yes.
Sema amina na ya radi.
Amen.
Piga amina ya kishindo. Biblia inasema Shetani, roho ya shetani ya uasi ikamwingia Yuda aitwaye Iskarioti.
Yes. Amen.
Iskarioti ni kijiji, ni maeneo alimotokea.
Yes.
Kama vile tunavyosema Yesu wa Nazareti.
Amen.
Nazareti ni kijiji ambapo Yesu alikoishi, alikolelewa.
Amen. Yes.
Sema amina. Kwa ukisema wa Nazareti, manake kwanza kuna Yesu Mnazareti, manake Mnazareti mnadhiri wa Mungu.
Amina. Yes. Amen.
Nazareti ni kijiji alikolelewa.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana. Sasa Yuda Iskarioti wakamwingia.
Yes. Amen.
Shetani akamwingizia roho ya uasi.
Amina.
Akaanza kwenda kuungana na watu wana dini. Hakwenda kwa watu wa kilabuni, hakwenda kwa watu wa majambazi, hakwenda kwa makahaba, hakwenda kwa watu waganga wa kienyeji.
Hapana. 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 Hapana.
Alienda kwa wakuu wa makuhani, maaskofu.
Yes. Amen.
Ni watu wa dini
Yes.
waliokuwa wakiaminika na kushikilia mifumo ya dini ya kiimani kwa wakati huo.
Amen.
Wakaenda kwao wakitafuta namna ya kumuua Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Na lazima uelewe, waliomuua Yesu
Yes.
hawakuwa waganga wa kienyeji, hawakuwa wapunga mizimu.
Hapana. Hapana.
Aliuawa na wanadini wenye dini zao na makanisa yao, kwa kuhofia imani zao na makanisa yao.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Saa ambayo shetani anakuingia, hata atakayetamani kukuua hataelewa kitu anachokifanya, wala haoni kama kosa anachokifanya ni kosa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na Yesu alisemaje kwenye Yohana sura ya 16 na mstari ule wa kwanza na wa pili? Hebu tusome pale.
Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa.
Ndiyo.
Mstari wa pili. Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi.
Naam.
Naam.
Saa yaja, atakapodhania kila mtu,
Saa inakuja, yaani kila mtu atadhania ya kwamba
awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Unaona?
Yes.
Hofu ya Mungu inatoka, ni watu wa dini.
Yes. Yes.
Watadhani wanapotaka kukuua wewe, wanamfurahisha Mungu au wanamfanyia Mungu ibada.
Amen. Amen.
Kumbe ni roho ya shetani imefanya nini? Imewaingia. Hebu rudia huo mstari pale.
Yohana Mtakatifu sura Nasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa pili.
Watawatenga na masinagogi.
Wataanza kuwatenga na masinagogi.
Naam.
Sinagogi zilikuwa nyumba za ibada. Endelea.
Naam. Saa yaja,
Na saa inakuja,
atakapodhania kila mtu awauaye,
yaani kila mtu anayewaua ninyi atakuwa anadhania ya kwamba
ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Anaona yuko sahihi, ni mwanadini.
Yes.
Ameingiwa na roho ya shetani akuasi, atengeneze mauaji.
Yes. Yes.
Na kwenye fikra zake anadhani anamfanyia Mungu nini?
Amen.
Ibada, au anachofanya ni sahihi.
Hapo Baba tunakuelewa sasa.
Nini kinatokea?
Yes.
Shetani anapokuingizia roho ya uasi, cha kwanza anachokiondoa kwako ni kitu kinaitwa nini? Hofu.
Yes.
Zaburi 36 na mstari wa kwanza. Tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 36 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu ya macho yake.
Hakuna hofu ya Mungu mbele za macho yake.
Yes.
Kitu cha kwanza anachoondolewa ni hofu.
Amen.
Ile hofu ya Mungu inamtoka. Kwa hiyo anapotekeleza swala la mauaji au uasi au usaliti.
Yes.
Anadhani ya kwamba anamfanyia Mungu nini? Ibada.
Amen.
Anamtolea Mungu nini? Sadaka.
Yes.
Yuko sahihi kwa kile anachokifanya.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza.
Yes.
Lakini la pili ni mkate, njaa.
Yes. Amen.
Yuda Iskariot alishawishiwa na vipande vingapi? 30 vya fedha.
Yes. Amen.
Ndio maana kati ya vitu ninavyomuomba Yesu ni kuiondoa njaa ndani ya kanisa.
Yes. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mtu yoyote yuko kwenye familia yako, yuko magereza, ni nani?
Ndiyo. Ni mkwe wangu.
Mkwe wako
Ndiyo. Mtoto wangu wa mwisho.
yuko magereza.
Ndiyo.
Za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na shuhuda moja namtolea mtoto wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Amini Wasia Kimaro, natokea Kibosho Moshi.
Ehe, shida yako ni upi?
Ushuhuda wangu ni kwamba mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kupumua. Akaandikiwa tarehe ya kwenda kufanyiwa operation baada ya kutumia vifaa vya kiroho.
Ili alikuwa na matatizo ya kupumua.
Ndio.
Mlipopima kwamba ikaonekana kwamba shida ni nini?
Alikuwa na nyama za puani.
Alikuwa na nyama za puani.
Ndio.
Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Hilo kwa muda wa mwaka.
Mwaka mzima.
Ndio.
Ehe.
Sasa baada ya kliniki akapangiwa tarehe ya kwenda kufanyiwa operation. Mimi nikakazania vifaa vya kiroho.
Ndio.
Yesu wa kanisa akamsaidia, sasa hivi yuko mzima kabisa.
Yesu Ngomeni amemsaidia na amepona kabisa.
Ndio.
Anapumua vizuri kabisa.
Anapumua vizuri kabisa.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Jamani, mimi hata sijui nisimulie nini kuhusu Yesu jinsi alivyonitendea.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariana Lubango.
Una shuhuda ngapi?
Moja.
Ehe.
Nimefika mahali hapa ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 1.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwa ni ibada ya mafuta ya machoni. Nikawa nimepokea, nilikuwa nimejaa tumbo.
Tumbo lilikuwa limejaa.
Lilikuwa limejaa lita 10.
Kama mama mjamzito kabisa.
Yaani nilikuwa siwezi kupita pale kwenye ngazi. Nilikuwa ninasimama, watumishi wa mahali hapa wananisaidia.
Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Kuanzia 2014.
Tumbo likawa limejaa.
Limejaa, naenda hospitali, nimehangaika Muhimbili, Mwananyamala, mpaka nimekuja mahali.
Na hospitali walikuambia ni nini shida?
Hospitali waliniambia shida ilikuwa ni bandama na ini limeharibika.
Ini limeharibika?
Ndio.
Na bandama limeharibika.
Na bandama limeharibika.
Ndio maana tumbo likajaa.
Maji yalikuwa yanachujwa kutoka kwenye ini na bandama yanajaa ndani ya tumbo.
Ehe.
Kwa hiyo nimejiungamanisha na vifaa vya mahali hapa Vya kiroho.
vya kiroho. Ehe.
Hospitali nilivyokwenda mara ya mwisho,
baada sasa ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi,
baada ya Tumia vifaa vya kiroho. Kwanza kabla ya kukanyaga hapa, baba amenitokea mara tatu.
Ndio. Baba yupi?
Kuhani Musa.
Kuhani Musa.
Ndio.
Kule kule nyumbani kwako. Kwa nini kigelegele hakipo na makofi ni dhaifu? Hebu chapa tena mikono ya kutosha. Ongeza tena amina kubwa. Ulijuaje kwamba ndio Kuhani Musa? Ulijuaje kama ndio Kuhani Musa alivyokuwa anakutokea?
Yaani alinitokea akaniambia, mwanangu utapona.
Na hapo ulikuwa kufika kanisani?
Nimesha kanyaga ngomeni, nina wiki moja.
Moja tu.
Ndio.
Akakutokea kila kabla kama utapona.
Ndio.
Na baada sasa kuendelea na maombi na kutumia vifaa vya kiroho.
Nilipoendelea kutumia vifaa vya kiroho nimepatwa na misukosuko huku na huku, vifaa nimetumia maji, mafuta, nikawa naendelea kukanyaga mahali hapa.
Baada ya kwenda sasa hospitali kwa mara ya mwisho,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Hebu chapa, chapa, chapa. Hizo kelele hazitoshi mbele za Yesu. Piga kelele za kutosha. Ongeza amina kubwa.
Na hivi hapa kuhani vilikuwa vyeti nilivyoanzia Mwananyamala na Muhimbili.
Vyeti ambavyo vilikuwa unatibia mwanzoni.
Ndio.
Nionyeshe kuna matomaso ambao wenyewe hawaamini. Hebu ongeza tena makofi yenye ujazo. Nyanyuka kwenye kiti, mtukuze Yesu kwa makofi. Sema tena na vigelegele vingine vya kutosha. Kwa hivi vyeti ndio vya mwanzo.
Hivi hapa ndio vile vya mara ya mwisho baada ya kwenda kupimwa. Nikaambiwa baada ya kupimwa lilivyokuwa limejaa tumbo lita 10 zimepona na hili Nimepona.
Bandama limepona. Na hili nalo limepona.
Nimepona.
Na tumbo liko vizuri kama tunavyokuona.
Kama mnavyoniona.
Sijui unangoja nini kwenye kiti chako. Ungenyanyuka juu tena, ukaruka juu, ukapiga makofi. Hapana kule kwenye hema, kule studio mnaposinzia, mnakuwa mnaferi pakubwa. Hebu ongeza, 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 ongeza. Chapa makofi mazito.
Na kitu kingine kuhani, baada ya kupona kupewa hivi vyeti,
Ndio, baba uko mzima kabisa.
Vita imenyanyuka nyumbani kwa huyo mume wangu, ananipiga vita nisikanyage mahali hapa.
Ukiona hivyo moto umeshamwakia, heri wewe umepona, lakini acha pambane. Hebu ongeza tena amina ya kutosha.
Ninachoweza kuwaambia hapa waumini, jamani, mmekuja mna shida, mnaumwa, mna kansa. Kikubwa ni uvumilivu. Na muamini kwamba Yesu wa mahali hapa anatenda.
Yesu ngomeni anatenda. Endelea kuwa na imani, endelea kuwa na uvumilivu. Ruka juu, sema na kwangu itakuwa. Toka 2014.
Toka 2014 nateseka hospitali, natapika damu, natibiwa, inarudia mpaka nimekuja kukanyaga mwezi wa 3 tarehe 1 hapa. Na Mwaka huu Ndio.
Mwaka gani? 2022. Manake ile tatizo limekutesa kama miaka 8 sasa.
Ukipiga hesabu ya haraka unaweza ukapata jibu.
Lakini baada tu ya kukanyaga ngomeni kila kitu kimekaa sawa sawa.
Kila kitu, watumishi na wengine ninawakumbuka waliokuwa wananishika mkono kupita ngazi hizi.
Ngoja watumishi si wapo, nani anamkumbuka mama kama upo? Hebu njoo mmoja ututhibitishie mahali hapa kinachosema kama ni kweli. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vya kutosha. Ni miongoni mwa watumishi.
Ndio, tunamkumbuka huyu mama. Alikuwa yani tumbo limejaa kabisa, tunamshikilia hivi, tunamshikilia. Hawezi kutembea kabisa. Lakini tunashangaa Mungu wa mahali hapa sasa hivi tumbo kabisa hamna.
Unaliona liko flat kabisa.
Unaliona hamna kabisa.
Hebu ongeza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe wapendwa. Yesu wa ngomeni anatisha. Mimi niko hemani, huyu mama alikuwa anakuja hemani mara kwa mara. Ulikuwa tu ukimwombea akikaa chini kiasi kwamba unamhurumia, utamwombeaje? Anapumulia juu kwa juu. Yesu anatisha.
Tumbo limejaa.
Yesu haleluya!
Ongeza tena kelele nyingi kwa Yesu. Sema tena amina kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mama ni jirani yangu.
Ni jirani yako?
Ni jirani yangu.
Unakoishi?
Nakoishi. Anaitwa Mama Sido.
Wewe tunaitwa mama nani?
Naitwa huyo, hilo ni jina ni la mume, ila naitwa Mama Leila.
Lakini Mama Sido nao ni la kwako na mume wako.
Eh.
Huyu mama ni jirani yangu nyumba hii na hii nyumba ya kwangu.
Kweli tumbo
Huyu mama alikuwa amevimba tumbo. Nikajaribu hata mimi mwenyewe nimsaidie amuulize yeye, lakini amekuja Ngomeni na tunakutana hapa Ngomeni. Kweli huyu mama sikuamini angekaa duniani mpaka leo.
Ulikuwa uamini kabisa?
Siamini.
Kwa hali aliyokuwa nayo.
Kwa hali aliyo
Ukishakanyaga Ngomeni wewe, hata kama umekaa mpaka wa mauti, lazima utaondoka. Sema tena amina kubwa. Kwa maana kule mtaani kule unamfahamu.
Yaani huyu mama ni jirani yangu. Tuko yani tumepakana mpaka.
Lakini leo mama yuko mzima kabisa.
Yaani huyu mama alikuwa na tumbo kama ana mimba. Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa
Unashinda hata cha kueleza wewe. Yesu atafanya jambo kubwa ambalo kila mtu atapata kigugumizi kwa kile kilichotendeka. Sema tena amina kutosha. Tutoe nafasi ya mwisho.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Nakumbuka huyu mama nilikaa naye nyuma pale Alivyokuja tumbo lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ilibidi nitoe kiti cha mbele ili aweze kukaa vizuri.
Alivyokuja. Yaani inabidi usogeze kiti mbele.
Ili aweze kukaa, tumbo lake lilikuwa linagusa kwenye kiti. Alivimba sana miguu, alafu alikuwa anatokwa sana na jasho kiasi kwamba hata mimi mwenyewe niliogopa, nikawa nahisi labda naweza kafia hata pale kwenye siti.
Yaani kwa hali iliyokuwepo mpaka unamuogopa.
Yaani tulikuwa tunamuogopa wote, tulikuwa tumekaa naye, watu wote walikuwa wanamshangaa. Lakini leo nimeshangaa kukutana na huyu mama.
Wewe mwenyewe umeshangaa.
Nimelia kabisa machozi wakati nimemwona pale mlangoni.
Sasa hivi Wewe nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi.
Ndio.
Hebu ongeza tena amina kutosha. Ungenyanyuka tena kwenye kiti chako. Hebu mrudishie Yesu utukufu kwa makofi makubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.